Mama pamoja nami akaenda Taita akapata tabu, nikapata msichana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa wema aliyofanya, tena amenikaribisha kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Liverson Mwakio Nyange, kwetu ni Taita, lakini niko Ukunda. Naitwa Baba Ke Jacobo, nina watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuongee neno la Mungu. Na kabla sijaongea neno la Mungu, nilikuwa naomba kwa heshima kidogo tunaweza tukasimama na uinue mikono yako juu tunapoabudu wimbo huu. Nyimbo hii mnaijua, inaimba namna hii. Jina, jina, nilipenda jina, Yesu, jina tamu, nilipendalo jina, hilo jina, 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 nilipendalo jina, Yesu, jina tamu, nilipendalo jina, wainua jina, jina, nilipendalo Yesu, jina tamu, nilipendalo jina la baraka, jina, oh, jina, nilipendalo jina, Yesu, jina tamu, nilipendalo jina la wokoaji, jina, nilipendalo jina, Yesu, jina tamu, nilipendalo. Ninakushukuru Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa ajili ya heshima hii Bwana, kunijalia kusimama kwa madhabahu haya. Wako wachungaji waliotamani kusimama kwa ajili ya madhabahu haya, hawakupata kibali, lakini kwa ajili ya neema yako Yesu umenijalia kuingia mahali hapa Baba, nami nakuita Jehova. Karibu mahali hapa mchungaji mwema, karibu mahali hapa mwalimu mwema, karibu mahali hapa Bwana wa uzima, karibu ukajitukuze, ukajitwalie sifa. Neno lako ni uzima, neno lako ni amani, neno lako ni baraka. Achilia uwepo wako, achilia nguvu zako Bwana. Takasa anga, takasa anga, takasa anga, takasa anga, na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya mizimu yote, damu ya Yesu juu ya wachawi wote, damu ya Yesu juu ya waganga wote, juu ya damu ya Yesu, juu ya mapepo ya ukoo, katika kanitumie tu kama chombo kwa jina la Yesu Bwana kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee neno la Mungu. Faida ya kutenda matendo mema. Faida ya matendo. Bwana Yesu. Faida ya kutenda matendo mema. Nayo matendo mema yanatendwa na nani? Mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amewachana na dhambi, mtu ambaye amemkiri Yesu Kristo, faida zake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! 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 Fungua Matendo 9 mlango ni wa 36. Mstari wa 36. Msomaji. Msomaji. Acts chapter 9 verse 36. Act 9 verse 36. Msomaji.
36.
Nitasoma. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha,
Aha.
tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Aha. Aha.
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Aha. Aha.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Aha.
Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwosha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mwanamke aliyejaa matendo mema, mwanafunzi aliyeokoka, aliyejazwa na Roho Mtakatifu, akajaa matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu alikuwa amejaa matendo mema kama vile Biblia inavyosema ya kwamba alikubali kutoa mali zake kwa ajili ya kanisa la Bwana, kwa ajili ya watu wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Matendo mema, faida ya matendo mema, faida ya matendo mema. Mama huyu akaingia katika jaribio, akaugua na hata akakata roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya yale matendo mema aliyoyatenda, Bwana Yesu asifiwe, watu walijua mchungaji wake ni nani.
Amen.
Walijua mwanafunzi huyu Dorcas, mchungaji wake alikuwa anaitwa Petero. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wakamwambia mchungaji Petero, usikawie, njoo. Naye Petero hakukawia. Kwa sababu gani? Alijua yule ni mwanafunzi wake. Haleluya. Hivyo mchungaji anajua kondoo wake, naye kondoo wake wanamsikia. Ndio neno la Mungu lasema. Bwana Yesu asifiwe. Petero akafika mahali pale. Dorcas alikuwa ameoshwa akawekwa juu ya ghorofa. Lakini Petero alipofika, wale wamama wakaanza kumwonyesha Petero, angalia hili dera nilishonewa na huyu Dorcas, angalia hii suti nilishonewa na Dorcas. Je, huyu mama akienda nitashonewa nyingine na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama wakawa wanatokwa na machozi. Bwana Yesu asifiwe. Naye Petero akamlilia Bwana. Alipomlilia Bwana, neno la Mungu lasema haleluya.
Amen.
Dorcas akainuka ili matendo mema yakaendelee. Pigia Bwana makofi. Matendo mema. Kanisa anaongea siku ile ile, kuna wanawake wengine walikuwa wamekufa, lakini kwa sababu ya matendo yake wamama walikuwa mahali pale wakalia na zile kazi alizofanya yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu aliangalia kilio cha mama, mchungaji mwenyewe akiangalia, nimevaa Bwana ni ya Dorcas, kiatu nilichovaa ni Dorcas aliyenunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu njoo, Mungu njoo. Mungu tayari akamwinua Dorcas. Pigia Bwana makofi. Faida ya matendo mema. Nayo matendo mema yanatendwa na mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. Siongei kwamba wale ambao hawajaokoka hawatendi mema, lakini akitenda mema ni kwa muda, na tena atakusema. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ile trouser ile ni mimi mwenyewe, anatangaza mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ambaye ameokoka akisaidia mtu, haleluya, hakuna awa yote atakayejua. Bwana Yesu asifiwe. Naongea faida ya matendo mema. Naongea hivi, inaweza kuwa mchungaji hajui kazi unayofanya. Sema labda mchungaji wangu hajui kazi ninayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni yule jamaa yule anayeshika ile nini, anayefanya namna hii. Pigieni makofi yule jamaa. Haleluya.
Amen.
Kwa nini huyu bwana anayefanya ni kwamba anatuma ripoti ajue ni kitu gani kinachoendelea, anatangazia watu ni kitu gani kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaona ni hapa dunia, lakini wakati unatenda mema kuna TV, kamera ya mbinguni, kamera ya mbinguni, kamera ya mbinguni. Kule kijijini umetenda mema, kamera ya mbinguni. Mchungaji haoni, Mungu ya mbinguni.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Faida ya matendo mema, unasema labda yanafanywa na matajiri. Nasema mtu awaye yote anaweza akatenda mema. Haleluya.
Amen.
First Kings chapter 17. Anzia kuanzia mstari wa 7.
First
First Kings, Wafalme wa Kwanza 17.
17:1.
Kuanzia mstari wa 7.
7.
Kuendelea.
Neno la Bwana likamjia kusema,
Aha.
ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Aha. Aha. Aha.
Tazama, nimekumwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Mhm.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni.
Aha. Aha.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Mhm. Mhm. Aha.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Aha. Aha.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Aha. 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 Aha.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Aha. Aha.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Mhm. Mhm. Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea juu ya matendo mema, nayo matendo mema wengine lazima wasukumwe, na unaposukumwa ni kwa ajili ya own benefit. Praise God. Pastor anaweza kuwa anahubiri part of giving. Praise God. Lakini ndani ya moyo wako unasikia kana kwamba unasinywa, maana wakati wa kutoa kuna uchungu. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamtuma pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda kwa yule mjane.
Bwana Yesu asifiwe. Mjane naye ndio huyo anaokota kuni mbili, unga ni huo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pasta naye amekuja. Nafikiri mama labda alisema huyu ni kisirani amekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Bwana akamwambia nipe maji. Mama huyu kwa sababu maji alikuweko nayo akakimbia haraka kuyaleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu asifanye kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kuleta maji, lakini mtu akamwambia kabla hujaenda niletee mkate nikule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama anajitetea, bwana wangu, mimi sina mkate, naenda kuokota kuni mbili nijipikie nipe na mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa nataka tuhubiri pamoja. Kama unga ulikuwa ni kidogo, unga kidogo, angelipiga siku tena ungelisha. Ungelisha, ungelisha.
Ungeisha.
Ungelisha, ungelisha.
Ungeisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifo kingelimpata. Haleluya.
Amen.
Lakini yule mama kwa kuheshimu mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe, akasema nitaenda nitengeneze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu lasema huyu mama wakati ametengeneza ule mkate haukupungua, unga haukupungua, uliendelea kujaa, uliendelea kujaa, uliendelea kuongezeka mpaka mvua ikaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo mema. Tuko pamoja tunahubiri. Nasema ya kwamba hata angelikula na mtoto wake angelikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inanifundisha ya kwamba ninapokula pamoja na mtumishi wa Bwana, maana neno lasema Bwana alimtuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu, huenda ikawa mchungaji alikuja, ukasema ni kisirani, ukasema mchungaji huyu ni mlafi. Praise God. Amen.
Amen.
Kwani tutasemaje? Kwanza mchungaji alisema nitengeneze nini kwanza? Ndivyo alisema.
Yes.
Inasema hakusema. Bwana Yesu asifiwe. Pasta anakuja ndani ya nyumba yako, anakuambia nitengenezee mkate nile. Can you imagine mtoto analia, ah, mama nataka chapati, lakini mchungaji anasema,
Tengeneze.
kanisa, mchungaji anasemaje?
Nitengeneze.
Nipe kwanza, nipe kwanza nikule. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine tukasema labda mchungaji hana akili. Ah, mchungaji huyu labda ni kwa sababu hana mtoto. Haleluya.
Amen.
Lakini sauti iliyokuwa ikinena ndani ya Elisha ni Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ile ilikuwa si ya Eliya bali ni sauti ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mara nyingi mtu anapokuwa anaongea, mchungaji anaongea na wewe, anapokusisitiza sana jambo, unachukua ni yeye.
Amen.
Maana hata leo mimi mchungaji nje kwako kuambie nipatie mkate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapati ya kwanza umepika, imeenda kwa mchungaji. Kwanza mtoto ataangalia na macho mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wewe mwenyewe utajaza, ungelipatia mtoto kwanza. Mchungaji na mtoto nani atapewa wa kwanza? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mchungaji alisema nitengenezee kwanza, na wakati umemheshimu Mungu kwanza. Amen. Amen.
Amen.
Mungu anatengeneza mambo makubwa. Na ukiangalia hapo mbele, Biblia inasema mtoto huyu mama alienda akapata shida hata akafa, lakini yale matendo mema yalinua yule mtoto. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Naongea matendo mema yatakupigania Wa shida. Ikiwa uko hai na matendo mema umeyatenda, utasimama ukimwambia Mungu kumbuka. Praise God.
Amen.
Fungu lako nimetoa, angalia, naambiwa kwamba hakuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, kumbuka Bwana, kumbuka. Kama vile Petero alivyomwambia yule mwanamke inuka. Unapokuja mchungaji, mchungaji atamwambia Mungu kumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu atafanya muujiza, yule mtoto aliinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendelea mbele hapo unasikia kwamba mtoto wake alikuwa amekufa, lakini alipokufa yule mtu wa Mungu aliyekuwa mahali pale akamwambia, bwana wangu, namna gani? Praise God. Akamwambia mtoto, naye mtoto akainuka. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi, hata kama mchungaji angele kabla hakuenda, yule mchungaji mtoto kama ni kuugua angeliugua. Amen. Kuugua angeliugua. Haleluya.
Amen.
Lakini heshima ya kumheshimu mtumishi wa Bwana, neno la Mungu lasema maombi yanakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea wakati umejaa matendo mema katika nyumba ya Mungu, katika majirani, katika familia. Haleluya. Mambo yako yanakuwa rahisi, hautang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Hautang'ang'ana. Matendo mema yatatenda jambo la kukushangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado niko katika hali ya matendo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua Isaya 38. Soma from verse 1.
Isaya.
38.
Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa.
Aha.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Aha. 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 Mhm.
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana.
Aha. Aha.
Akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hezekia akalia sana sana.
Aha.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
Mhm. Mhm. Aha.
Tazama, nitaziongeza siku zako.
Tosha. Shikilia hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea matendo mema ya kupatia confidence ya kulilia Mungu. Confidence ya kumlilia Mungu ni lile jambo jema ulilolitenda. Unapomwita Mungu, Mungu wa mbinguni anaangalia. Hata kama nabii alikuja akakwambia tengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule yule aliyekuja akakwambia unaenda kufa, Bwana Yesu asifiwe, anaambiwa turn back. Mwambie nimesikia maombi yake, nimesikia kilio chake, nimemwongezea miaka. Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea siku ile ile Hezekia alikuwa ameugua, akiwa katika hali ya kufa. Kuna wengine waliugua pamoja na yeye. Na remember huyu jamaa labda alikuwa very serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye alikuwa serious. Kuna wengine walikuwa serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sauti neno lasema alimwambia Mungu, remember me. Kumbuka vile nilivyofanya, kazi niliyoifanya, wema niliyoufanya. Bwana kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lasema akaambiwa yule nabii, nenda ukamwambie mtu wangu maombi. Tunahubiri sote maombi, maombi na machozi yako, nimekuongezea miaka.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah. Hallelujah.
Naongea matendo mema yanarahisisha mambo yako kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautampa mchungaji uzito wa kuomba hata kwa huduma, matendo mema, maana kwa Bwana. Amen.
Amen.
Tumeona wapendwa wa Saudia na wengine hapa wamenunua nini?
Microphone. Microphone.
Microphone.
Amen.
Kule wakiwa na shida wanapigia mchungaji, naye mchungaji anashika ile microphone. Bwana kumbuka, kumbuka hii microphone, kumbuka hii microphone, kumbuka hii microphone. Na Bwana anafanya nini?
Kumbuka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Matendo mema, matendo mema. Mwenzako matendo mema. Shike mkono, mwambie matendo mema, mwambie matendo mema, mwambukize matendo mema, mwambukize matendo mema, mwambukize matendo mema, mwambie matendo mema, matendo mema, matendo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa mwenzako amefukuzwa shule kwa sababu ya fee, naye Bwana amekubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumwambie Bwana, babako tulisoma pamoja naye alikuwa babako tulisoma naye alikuwa ashiki chochote, kwa hivyo utakaa nyumbani na pesa ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mpendwa, wakati utapeleka mtoto wa mwenzako shule, haleluya, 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 kanisa litakuwa halijui, maana ni siri yako.
Amen. Amen. Yes.
Ile kamera itakuwa ikushiki ya juu, sema ya juu inakamata.
Ya juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaleta kuku nikala nikasahau, lakini aliye juu hasahau. Praise God.
Amen.
Waweza kanunua kiatu nikasahau, lakini aliye juu hatasahau. Praise God. Who are the final say?
Oh, the final say.
I say, who are the final say?
Jehovah, your final say.
Say, Jehovah touch my life around. Hey, oh, hey.
Jehovah, the final say.
Hey, I say, who are the final say?
Jehovah, your final say.
Say, I say, who are the final say?
Jehovah, your final say.
Say, touch my life around. Hey, oh, hey.
Jehovah, the final say.
Naongea matendo mema yatakuokoa mahali pagumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yale mapepo yanayofanya watoto kulia na yanyamazisha katika.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo mema. Nataka niongee. Sikupi kitabu. Kuna wanawake walikuwa wamesimama na huduma ya Yesu, Mariamu Magdalena na kina Martha. Haleluya.
Amen.
Ndiyo nimejua. Wao walikuwa wamesimama na huduma ya Yesu, wakawa wanamsapoti Yesu kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliposapoti huduma, nakumbuka walikuwa wanasapoti kwa nini? Kumbuka Biblia inasema Mmoja alitolewa mapepo 7. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema huyu aliyetutoa mapepo 7, hii huduma tutasimama nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba unaweza kuwa uko well financial lakini umepagawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa hawakukosa pesa, lakini walikuwa wamepagawa. Lakini Mungu alipowafungua wakakumbuka mali Bwana aliyowatendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya! Haleluya! Wakakumbuka. Injili ikiwa Yesu anapeleka crusade mahali, wanasema tutasimama na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya!
Amen.
Ile mikate mitano watu walikula, kina Mariamu na Martha, pesa yao ilikuweko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wale samaki walio mahali pale, mikoba yao ilihusika mahali pale. Naongea matendo mema. Walikuwa na matendo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Praise God. Muulize mwenzako na matendo mema juu ya kazi ya Bwana ama ianguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanapendaga kazi ya Mungu ianguke. Wanapenda mchungaji achekwe. Wanataka mshirika mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano mama mmoja akasema ati bwanangu ninunulie nguo nzuri, yule asiye na wake achonge. Yaani kuambia mwenzako achonge. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wanachongwa. Madharau hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu na Martha ule wema waliotenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika mahali pagumu. Wakafika mahali pagumu. Neno la Mungu lasema ndugu yao aitwaye Lazaro akafa. Tunapatana kanisa. Hallelujah. And they were very serious. Na Yesu hakuenda haraka. Bwana Yesu asifiwe. Walitumana kwa nani? Kwa Yesu. Umpendaye ni mgonjwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza mshirika mahali hapa, ushirika wako na mchungaji wako ukoje? Ushirika wako na mwenzako ukoje? Ushirika na jirani yako ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Walipomwambia Yesu, Biblia inasema Yesu alikawia. Na alipokawia, alipokuja akawapata amekufa na amelala kaburini siku ngapi? 4. Haleluya.
Amen.
Lakini kanisa, nimefundisha matendo yatakusaidia mahali wewe mwenyewe huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Amka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Matendo mema. Kifo kilimchukua Lazaro, lakini wema walioufanya waliposimama na kazi ya Bwana. Haleluya. Lazaro alikuwa afe mapema, lakini Mungu akamregesha. Maana Yesu alipoenda kaburini hakung'ang'ana. Sema hakung'ang'ana. Sema hakung'ang'ana. Hakung'ang'ana. Wema wa kazi njema wale wadada waliofanya na urafiki wa Lazaro na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata specialist kaburini hawezi kwenda kufufua mtu. Tunao madaktari hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kaburini, sijasikia aliyezikwa akafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yake Yesu, maana kuna uwezo.
Ndio maana nimeongea wanaotenda matendo mema katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nataka niongee yale matendo mema, watu wengine huuliza faida yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwana maombi uliyeenda ukaombea mtu hospitali, unauliza nilipoteza fedha nikabeba matunda, faida ni ipi? Pata. Maana mchungaji wangu alikuwa hajaona, ama ni nani aliyeniombea baraka? Bwana, amsha mwenzako huyo asilale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo bomu ya usingizi ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa niseme ya kwamba kuna mambo watu waangalia wanadamu wa kusifu, na kuna mambo ambayo wanadamu wanaweza kukusifu na tena kwa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano, mchungaji mmoja alisema ya kwamba alikuwa amenunuliwa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Alikodesha nguo aende kwa harusi, akakutana na mtoto njiani, akaanza kumwambia hii ni nguo yangu, hii ni nguo yangu, hii ni nguo yangu hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu si aibu? Nakumbuka kuna mchungaji mwingine anahubiri hapa Mombasa. Mama yake alienda akabarikiwa nguo. Alipobarikiwa nguo, alipoenda kwa madhabahu, watu wakasimama. Mnaona hii nguo hii? Ni sisi tulionunua. Hiyo ni aibu. Yule mama alienda kaitoa kaiweka, kasema sitaivaa tena kama nitatangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Nami naongea kwamba lolote jema utakalolitenda, utendee jirani yako, utendee ndugu yako, utendee mchungaji, utendee mama mchungaji, si bure. Sema si bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona huyu ndugu mwingine hapa akisimama na kalamu akiandika, akiandika vile vile anavyoandika mahali hapa, na sema yuko mtu karani mkubwa anayeandika haonekani na macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Anaonekana na macho ya kiroho aliye juu. Nataka nimalizie. Fungua kitabu cha Mathayo 25. Msomee kuanzia mstari wa 30.
30.
Matthew 25 from verse 30.
Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye.
Wasoma wapi ndugu?
Mathayo 25:30.
Ngapi? Anzia 31.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu
katika utukufu wake
katika utukufu wake
na malaika watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
na malaika watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti chake,
na mataifa yote yatakusanyika mbele zake,
nao mataifa yatakusanyika mbele zake,
naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
naye atawabagua kama vile mchungaji abaguaye kondoo na mbuzi. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndani ya boma lako naongea, kuna kondoo na mbuzi. Kama vile ulivyobagua kondoo na mbuzi, ndivyo hivyo na Bwana atabagua wanadamu, maana wanadamu wengine kondoo, wengine watakuwa ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nayo tabia ya mbuzi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Tabia ya mbuzi mara kwa mara yapenda kukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiangalia, Bwana Yesu asifiwe, mambo ya mbuzi hayapendezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo muulize mwenzako, je, kwa mbuzi ama
Takuwa mbuzi.
anasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Takuwa mbuzi ama kondoo? Endelea kidogo mtume msomaji.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Ataweka kondoo mkono wa kiume
na mbuzi mkono wa kushoto.
na mbuzi mkono wa kushoto.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
Kisha mfalme atawaambia walioko mkono wake wa kiume,
njoni ni mliobarikiwa na Baba yangu.
njoni mliobarikiwa na Baba yangu. Yeye wale kondoo aliye na tabia ya kondoo, huyo mtu amebarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kondoo ni mpole, kondoo ana ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya kondoo ukiwapata saa nyingine wanasemezana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshaona saa nyingine wamekaa pale fellowship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwenzake akikamatwa hakuna wa kukimbia. Heri sote tufe pamoja.
Moja.
Kweli si kweli mchungaji?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kondoo wote waanza kuwamaliza siku moja. Lakini mbuzi one mwenzake ameshikwa mbio. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako tena, ni kondoo ama ni mbuzi?
Kondoo ama mbuzi.
Haleluya. Twende mbele kidogo.
Urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwenguni.
Kondoo watarithi ufalme. Watu wa Mungu waliookoka wakawa sehemu ya kondoo. Maana kondoo, Biblia inasema ni mtu aliyebarikiwa na Bwana. Kondoo ni watu walio na ushirika, wakisema twende wanaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbuzi mwingine huyo amekimbia huku, lakini kondoo njia yao ni moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile nyimbo anasema njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu, wote wanafuatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Kondoo watawekwa mkono wapi? Tunahubiri pamoja. Watakuwa upande gani? Mkono wa kulia. Na mbuzi kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, usiweke hivi. Haleluya.
Amen.
Endelea kidogo.
Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha.
Aha. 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 Tosha, shikilia hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile chupa ya maji uliyonunua ukapelekea mgonjwa, nasema ya kwamba hakuna TV ilikuwa kwa karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hichi chombo labda ukinunua hapa utashikwa, lakini ulipeleka hospitali hakuna chochote kamera iliyoshika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya mbinguni yaonyesha huyu amefika kwa mgonjwa na ndizi mbili na nini na maji. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi ninayofanya ni nani huwa anaona? Bwana Yesu asifiwe. Wema ninaofanya ni nani anayeona? Kanisa laweza kukosa kuona, lakini aliye juu. Mwimbaji akasema macho macho ya Bwana, macho macho ya Bwana makali. Haleluya. Nilikuwa na njaa ukanilisha. Endelea.
Nilikuwa uchi mkanivika.
Nilikuwa uchi mkanivika. Huduma ile iliyofanywa na Dorcas. Dorcas alivisha watu. Nasema ya kwamba hata mchungaji labda angelisita kuja kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Roho wa Bwana alimwambia nenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nilikuwa uchi mkanivika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dorcas mahali pale, amen, kamera haikuweko, lakini ile kamera kwa nyumba ya Dorcas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dorcas ndio huyo kwa mchungaji Dadu ameingia, ile kamera imeshika ya hapa, ama kwa Pastor Dadu huwa inaendaga ishike, inashikaga kweli wapendwa, ni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kidogo.
Nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama.
Nalikuwa kwa Bwana hakuna hasara.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nitapata nini? Ni nini wache kazi yangu niende kuombea mtu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaangalia kanisa la Bwana, kuna mtu anaangalia yale yote tunayoyafanya. Anasema nilikuwa mgonjwa, vile ulivyoenda ukaona ile ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Siku moja nakumbuka nikiwa hapa na mchungaji Dadu, nikawa nimeugua hii miguu, na pale dada moja akaja akanunulia madawa yakatoka chemist. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu dada alikuwa amesoma haya maandiko, nilikuwa mgonjwa ukaja ukaniona. Bwana Yesu asifiwe. Niliweka yale madawa, wapendwa, alibarikiwa na Bwana, vidonda vilikauka. Matendo, endelea mtumishi.
Nalikuwa kifungoni mkanijia.
Nalikuwa kifungoni mkanijia. Kifungo inaweza kuwa hata umepagawa, umekuwa na mapepo yamekufunga, lakini mchungaji organize, wapendwa, nendeni mkamtembelee yule ndugu, nendeni mkamtembelee. Na walipokutembelea kile kifungo cha mapepo kikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ile, kile kijiji mchungaji kinaweza kuwa hata kikujui, kinaweza kuwa hata ukikutana nacho kinakutemea mate, lakini aliye juu, haleluya, aliye aliye aliye, kanisa inua mkono, sema aliye, sema aliye, sema aliye, sema aliye, sema aliye.
Amen. Juu. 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 Jehovah the final say.
They say, who are the final say?
Jehovah the final say.
Say, Jehovah touch my life.
Allah, you are the final light.
Ah.
Jehovah the final.
Jehova anafanya njia mahali hapana njia. Lazaro alipokuwa kaburini kulikuwa hakuna njia, lakini alifanya njia. Yeye Jehova anafanya njia, ni the final say. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine naja anachungulia kwa Pastor Dadu, jina lako liliingia la fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Labda liko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kama halikuandikwa huku juu, liliandikwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi wa Bwana.
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
Ehe. Ehe. Ehe.
Tena ni lini tulipokuona mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
Ehe.
Ni lini tena tulipokuona mgonjwa au kifungoni tukakujia?
Ehe.
Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Ehe. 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 Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lolote utakalofanyia mwenzako, usidhani ya kwamba yeye anaweza akakulipa.
Amen.
Aliye juu anaweza kukulipa. Kanisa, aliye juu anaweza akakulipa.
Amen.
Unaweza kuwa umelipia mtu bili ya hospitali na ile familia haikujui. Aliye juu, aliye juu, aliye juu anaangalia. Ndiposa unaona Yesu Maana wao walifanya hawakukutana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inasema ya kwamba Dorcas wakati alipokuwa anatoa yale mavazi, Yesu alikuwa karibu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kidogo.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Aha. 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 Aha.
Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula.
Aha. Shikilia hapo.
Amen.
Mshirika mwenzako analala na njaa, na wewe twende turudi, twende turudi, twende turudi. Namaanisha nini? Ni nini hiyo? Twende twende chapati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kuchukua chapati ugawanyie mwenzako, Bwana Yesu asifiwe, na mwambie atakauka leo. Bwana Yesu asifiwe. Anapolala njaa, Bwana atakulaumu. Praise God. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Wacha nikuambie, washirika wengine wakawa na choyo, mama mwingine akawa mchoyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasikia mchungaji ndio anapiga hodi, maana sauti ya Pastor Dado anaijua. Mama amepika chapati akazificha kwa sofa set. Mchungaji Dado amekuja akaketi mahali kwa hicho kiti. Mbona nasikia kama kuna oven hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuangalia chapati, pastor akavuta na mkono. Kumbe mama ameficha chapati. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mchungaji amefichua chapati. Na Bwana akasema lazima pasa ujue huyu mshirika ni aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapati. Pasa anaweza kuchoma na chapati zimefichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapomnyima mwenzako chakula, mmemnyima nani? Mmemnyima nani? Mungu. Sasa muulize mwenzako uko upande gani? Utarudi upande wa kondoo ama utarudi upande wa mbuzi? Haleluya. Kanisa, maamuzi ni ya mtu. Maamuzi ni ya mtu. Hata mchungaji akaokota fimbo, kama hutaki kubadilika utabaki hivyo hivyo.
Amen.
Lakini leo ukimwambia Bwana nataka niwe na tabia ya kondoo, maana nitauona uzima. Haleluya. Simama. Tusimame.
Hallelujah.
Anza kujiangalia. Wewe na Bwana mkoje? Wewe na Bwana ukoje? Wewe na Bwana ukoje? Maana nasema nalikuwa mgonjwa, mkaja mkaniona. Kuna jirani yako ana ni mgonjwa, hujamuona, hujamshuhudia, wataende jehanamu, ende uzimani peke yako. Haleluya. Kuna matatizo ulio nayo, lakini kumbuka ule wema uliofanya mbele za Bwana. Ule wema unaweza ukakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, kuna kitu hapa washirika, taka nisaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Unenee neno na mchungaji na unenee na roho, ni lipi lizuri? Na roho. Pigieni huyo ndugu makofi. Kuna kitu ambacho tunafanya na tupate faida. Kwa mfano nakuambia panda mbegu. Ndio. Mungu hajakuambia upande mbegu. Leta utasema ni mchungaji ameniambia. Kutakuwa na baraka? Utakuwa ni mtu wa kunungunika. Ni kwamba hakuna baraka. Kitu ni kwamba Roho wa Mungu sema nani? Haleluya. Kuambia uvunja madhabahu. Amen. Gideon aliambiwa na nani? Aliambiwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mlete, Uvunje madhabahu na 10,000, sawa? Najuaje Bwana alikuwa anataka utoe 100,000? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa kanisa, taka kuenda na Roho, taka kuenda na Roho wa Bwana, taka kuenda na Roho wa Bwana. Mwambie Roho wa Bwana akusaidie, mwambie Roho wa Bwana akutie nguvu. Haleluya. Oh, jina, jina nilipendalo jina Yesu, jina tamu nilipendalo jina, hilo jina,
Jina
jina pendalo jina
nilipendalo jina
Yesu, jina tamu nilipendalo jina, hilo jina, oh, jina nilipendalo jina Yesu, jina tamu nilipendalo jina, jina, jina nilipe
jina jina
Yesu, jina tamu nilipe
nilipendalo jina
na la uzima, jina, jina nilipendalo jina Yesu, jina tamu nilipe na la baraka, jina, jina nilipendalo jina Yesu, jina tamu nilipendalo. Na shida ni jina, jina nilipendalo jina Yesu, jina tamu Unaweza kuenda mbele za Bwana, unaweza kuenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mtendaji wa neno, Roho wa Bwana aseme na wewe, aseme na wewe. Kuna mchungaji kutumani, mchungaji ukamdharau, Bwana anasema ya kwamba vile ulivyomkemea, ulikemea Yesu, ulikemea Yesu, ulikemea Yesu. Haleluya. Unaweza kuongea na Bwana kama wata sehemu ya kondoo, chaguo ni la mtu, chaguo ni la mtu, ni la mtu, la mtu, la mtu, chaguo ni la mtu, chaguo ni la mtu. Unajua baraka zako ziko, mama, unajua baraka zako ziko. Matendo mema yanafungua njia, matendo mema yanarahisisha, yanarahisisha, matendo mema yanainua, matendo mema yanabariki, matendo mema, matendo mema, matendo mema, matendo mema. Yuko Bwana anaona matendo mema, yuko Mungu anaona matendo mema, yuko Mungu anaona matendo mema. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, speak to God. God, ongea, ongea na Mungu, ongea na. Huenda ikawa roho ya uchoyo ikakusumbua. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, hili ni pepo, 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 pepo la kukufilisisha, pepo, pepo limekupa kiburi, pepo limekupa madhara. Haleluya. Yes. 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 Angalia kanisa lako, angalia watu wako, angalia watu wako, Angalia watoto wako, angalia watoto wako. Neno lako limetuambia matendo mema, matendo mema, matendo mema, matendo mema yanapeana uzima. Matendo mema, matendo mema, matendo mema. Huduma uliyofanya, mwambie Bwana, mwambie Bwana ile huduma itie nguvu ya kufanya ile huduma. Mwambie Bwana akutie nguvu, maana Bwana amesema, nalikuwa mgonjwa ukaja ukaniona, nalikuwa na njaa Bwana ukanilisha. Haleluya! Matendo mema, matendo mema, matendo mema, matendo mema, matendo mema yanarahisisha. Matendo mema, matendo mema, matendo mema, miujiza inatendeka, vifungo vinakatika kwa matendo mema, kwa matendo mema. Maombi yanakuwa rahisi, maombi yanakuwa rahisi. Mchungaji hatang'ang'ana, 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 hatang'ang'ana. Hallelujah. Holy Spirit of God. Jesus, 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 Jesus. Have your way, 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 Jesus, Jesus, Jesus. Confirm your message, confirm your message, confirm your message, confirm your message. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, confirm. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Karama Bwana aliyekupatia atadai majibu, atadai majibu. Karama Bwana aliyekupatia atadai majibu, maana neno lasema nilikuwa mgonjwa kaja kaniona, nilikuwa na njaa ukanilisha. Matendo mema, matendo mema, matendo. Hallelujah. Oh Jesus, Jesus. Yes, yes, yes. Njoo juu ya madhabahu haya, njoo juu ya madhabahu haya. Yesu, njoo juu ya madhabahu haya, madhabahu haya yatembelee sasa. Yesu, kazini yako, kazini yako Bwana, kazini yako. Wengine Baba wamesimama na kazi yako, wengine wamejitahidi Baba, angalia Jehova, kama vile neno lako lasema machozi. Ah, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit of God, I beseech you, have your way, have your way, have your way, have your way. Hallelujah, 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 hallelujah. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, have your way, have your way, have your way. Jesus, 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 Jesus. Confirm your message, confirm your message, confirm your message, confirm your message, confirm your message. Oh. Ongea na huyo mama baba, ongea na huyo mzee sasa, ongea na huyo kijana, ongea na huyo mzee, ongea na huyo kijana, ongea na huyo mama. Roho wa Bwana zungumza, Roho wa Bwana zungumza, Roho wa Bwana zungumza, Roho wa Mungu zungumza, Roho wa Mungu zungumza, Roho wa Mungu zungumza, Roho wa Bwana zungumza. Ah, Yesu, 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 Yesu. Angalia watu wako Baba, angalia huo, na neno lako lasema ujumbe una nguvu, ujumbe una nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako linaponya, neno lako linafungua, neno lako linaondoa vifungo Baba. Ah, thibitisha, thibitisha uwepo wako, maana ulitembea katikati ya watu wako, nguvu zako zikatembee, nguvu zako zikatembee. Karibu mchungaji, karibu mwalimu mwema, karibu mwema uliyetoa uhai kwa ajili ya maisha yetu, uliyebeba aibu, uliyebeba aibu, uliyebeba aibu, uliyebeba aibu, uliyebeba aibu, angalia aibu zilizotupata, angalia Baba magonjwa yaliyotufuata.
Yes. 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 Yesu. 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 Vunja moyo, vunja kila mioyo migumu, mioyo migumu, pasua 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 mioyo migumu. Yesu pasua mioyo migumu, Yesu pasua mioyo migumu, Yesu pasua mioyo ya kusaliti Injili Baba, pasua Baba mioyo ya kusaliti Injili Baba, pasua, pasua Baba madhabahu za kupingana na kazi ya Bwana. Holy Spirit, Holy Spirit of God, Yekebo Makaraba, ninakushukuru maana kazi ni yako, na alika malaika wa mbinguni na maserafi wa mbinguni na jina lenye nguvu, jina linalofanya maajabu, jina linalofanya maajabu, jina linalofanya maajabu. Neno lako lasema, na ishara na miujiza itaambatana na waaminio. Wacha hiyo miujiza, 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 miujiza yako Bwana, wacha miujiza, miujiza yako, miujiza, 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 miujiza yako, miujiza, miujiza yako, miujiza, miujiza ya miujiza ya Bwana ikashuke katikati. Ah, yes, yes, ndiyo Bwana, kazi ni yako, kazi ni yako, kazi ni yako, kazi ni yako, kazi ni yako. Unayeponya ni wewe. Angalia Baba, uliwahurumia, uliwahurumia, uliwahurumia Baba. Nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Bwana, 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 nyosha mkono wako, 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 nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako, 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 nyosha. Hallelujah, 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 hallelujah. Baba, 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 wako wengine wamejaa matendo mema na mapepo yaonea, nguvu za uchawi zimeonea, uganga umeonea, majini yameonea. Naongea nguvu, naongea nguvu zako, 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 naongea nguvu zako Bwana, naongea nguvu zako, maana neno lako lina nguvu. Neno, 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 neno lako ni nyundo linabomoa, neno lako ni nyundo linasagasaga, neno lako ni nyundo linakatakata. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ndio Roho wa Bwana, hudumia kanisa lako, hudumia kanisa lako, hudumia kanisa lako, hudumia kanisa lako. Sote tusimame, inua mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Ya mema, kumbusha Bwana wema ulio kumbusha Bwana, kumbusha Bwana wema uliofanya, matendo mema uliyotenda, na kama unamwambia Bwana tu, nageuka Baba, nageuka, kubali kugeuka, kubali kugeuka, kubali kuwa kondoo, kubali kuwa kondoo. Yes. Baba, wewe ndiye wa kuhudumia watu wako mahali hapa. Nguvu zako Zilikuweko mahali pale ulipokuwa ukihubiri, ulipokuwa ukihubiri Yesu Kristo ndani ya hekalu lile. Baba, neno lako lasema ya kwamba ulikutana na mtu ambaye alikuwa amepagawa mapepo wachafu, alikuwa amepagawa mapepo wachafu, akaanza kupiga kelele, alianza kupiga kelele, alianza kupiga kelele, alianza kupiga kelele akisema, na nini na wewe? Neno, neno, neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo. Holy Spirit of God, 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 Holy Spirit of God. Kazi ni yako, kazi ni yako, kazi ni yako, kazi ni yako, kazi ni yako Bwana, kazi ni yako, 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 ni yako, kazi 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 ni yako Bwana, kazi ni yako, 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 kazi ni yako Bwana, kazi ni yako, kazi ni yako, mchungaji mwema, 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 uliyetoa uhai, uliyetoa uhai, hatukutoa uhai, ulitoa uhai, mchungaji mwema, mchungaji mwema, mchungaji mwema. Nguvu za Mungu hizo, nguvu za Mungu hizo, nguvu za Mungu hizo, nguvu za Mungu hizo. Mbingu, mbingu iko wazi kuhudumia mtu. Mbingu iko wazi, mbingu iko wazi, mbingu iko wazi, mbingu iko wazi, mbingu iko wazi. Mungu hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo kwa wazee, kwa wamama, hana ukabila. Mungu hana ukabila. Anahudumia, anahudumia mtu, anahudumia mtu, anahudumia mtu, anahudumia mtu, anahudumia mtu, anahudumia mtu. Waliokuwa na minyororo, waliokuwa wamepagawa, waliokuwa wamepagawa, waliokuwa na maroho ya kuzi makaria kunta ripoposekenteria aina karamasaya. Nguvu, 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 nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana, zitembee, zitembee, tembea Bwana, tembea, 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 tembea Bwana, tembea, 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 tembea Bwana, tembea, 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 tembea Bwana, tembea, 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 tembea. Kamata mizimu, kamata mizimu, kamata mizimu, kamata mizimu. Bwana kamata, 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 Bwana kamata. Kanta. Yes. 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 Ah! Nguvu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ya kupambana na mizimu, inapambana na mizimu, inapambana na mizimu, inapambana na mizimu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapambana na uchawi, inapambana na uchawi. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapambana na uganga, inapambana na uganga. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapambana na maroho ya ukoo. Ah, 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 ndiyo Bwana, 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 ndiyo, ndiyo, ndiyo. Jitukuze, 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 jitwalie sifa, jitwalie sifa kwa huyo mtoto, jitwalie sifa kwa huyo mzee, jitwalie sifa, jitwalie sifa, jitwalie sifa, jitwalie sifa, jitwalie sifa, jitwalie sifa. Ah! Jitwalie sifa, jitwalie sifa, jitwalie. You are a consuming fire. You are consuming fire. You are consuming fire. Shuka na moto, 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 shuka na moto. Holy Spirit. Holy Spirit. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza maroho ya kuzimu hayana mamlaka. Kazi za wachawi hazina mamlaka. Ziende chini, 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 ziende chini. Holy Spirit. Moto. Achilia moto Baba. Moto. Moto wa ukombozi. Moto wa ukombozi. Moto wa ukombozi. Moto wa ukombozi. Waliolishwa vitu waanze kuvitapika. Waliolishwa vitu waanze kuvitapika. Waliolishwa vitu wavitapike. Waliosukumia manyoka wayatapike. Natangaza wayatapike kwa jina la Yesu Kristo. Waliosukumia majini yaende kulia, yaende chini, yaende chini, yaende chini, yaende chini. Haleluya. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Jitukuze Bwana, jitukuze Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Jitukuze, usiye na wivu, usiye na ukabila. Roho wa Bwana, usiye na ukabila, usiye na ukabila. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, usiye na ukabila. Tembea, tembea Baba, tembea, tembea, tembea kwa wazee, tembea, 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 tembea. Mikatale iende chini, vifungo viende chini, wachawi waende chini, waganga waende chini, waachilie, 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 waganga waachilie, madevil waachilie, wachawi waachilie. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu yanena mema, damu ya Yesu. Yes. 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 Huduma iliyo ndani ya kijana huyu, mwito ulio ndani ya kijana huyu, Baba lipua, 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 Baba lipua. Yesu, simama na miguu yako kila mmoja. Simama na miguu yako, simama na miguu, inua mikono yako juu. Surrender, surrender. Mchungaji mwema atapita huko atakuhudumia. Mimi Mwakio sina chochote. I have nothing, I have nothing. Lakini yuko Bwana atatembea katikati. Yuko Roho wa Mungu anayefanya maajabu, anayefanya mageuzi, anageuza destiny yako, anageuza maisha yako, anageuza, anageuza. Holy Spirit. Unaweza katulia chini ya uwepo wa Bwana.
Jikaze, tulia, bado, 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 tulia, tulia, tulia. Oda, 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 oda. Holy Spirit of God. Kila mahali Bwana ulipita ulitenda mema. Kila mahali Bwana ulipita ulitenda mema. Uliyetenda mema Dekapoli na Bethsaida, ukaenda hata na Sidoni, ukaenda hata na mji wa Naini, ukaona waliopagawa, ukaona waliotupiwa vifungo vya utasa, ukaona Baba waliofungwa wasioe, ukaona waliotupiwa kansa, ukaona waliosukumiwa na vifafa. Katikati yao, katikati yao, tembea, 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 tembea. Yes, inua mikono yako, fanya hivi, fanya hivi, sema fanya hivi, fanya hivi. Yes, tuko pamoja, fanya hivi, inua mikono yako, fanya hivi. Yes, yes, ufalme wa giza unawachilia. Fanya hivyo, fanya hivyo, peperusha. Ufalme wa giza unawachilia, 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 unawachilia, unawachilia. Vitu vinatoroka, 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 vyacha vinatoroka, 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 vinatoroka. Waliofungiwa ndoa wanakombolewa, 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 wanakombolewa. Waliofungiwa ndoa magonjwa yakaende, magonjwa yakaende, mapepo yatoroke, vifungo vikakatike, vikakatike. Ya nguvu za Mungu zinatembea. Moyo wako unawaka moto, moyo wako unawaka moto. Deliverance, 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 deliverance. Miguu yako kuna vitu vinatoka ndani ya tumbo, vitu vinatoka. Oh, kwa mgongo kitu kilichowekwa kinatoroka, kinatoroka. Juu ya kichwa vitu vinatoroka, vinatoroka. Nyoka aliye tumboni anaenda, anaenda, anaenda.